Ni matumaini yangu hujambo mpenzi mtazamaji wa NEC TV na karibu katika mwendelezo wa vipindi maalum kuelekea uchaguzi mdogo wa kata sita za Tanzania bara. Itakumbukwa kuwa tarehe 2 Desemba mwaka 2018 wananchi wa kata tajwa watashiriki katika uchaguzi huo kuwachagua viongozi wanaowataka. Zikiwa zimebaki siku tatu kuelekea katika uchaguzi huo, NEC TV imebahatika kuhudhuria mafunzo ya wasimamizi wa uchaguzi mdogo katika kata ya Nkoanekoli, halmashauri ya wilaya ya Meru jijini Arusha. Wakati wa mafunzo hayo, wasimamizi wametakiwa kufuata sheria, kanuni na taratibu kutekeleza majukumu yao wakati wote wa uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kutenda haki kwa vyama vyote vinavyoshiriki katika uchaguzi huo.
Tuende tukazingatie sheria, kanuni na nini na taratibu, ili tusije tukaharibu uchaguzi, kwa sababu ukiharibu uchaguzi unaweza kuona ni uchaguzi mdogo, lakini madhara ya uharibifu wa uchaguzi, madhara ni nini? Ni makubwa. Kwa hiyo sisi serikali haipotezi fedha kuwafundisha nyinyi ili mwisho wa siku tuharibu uchaguzi. Ukifanya vibaya leo, sisi uchaguzi utakaofuata hatuwezi kukuchukua tena, kwa sababu utakuwa una historia nini? Historia mbaya. Kwa hiyo mimi niwaombe, chaguzi ni nyingi na mambo ni mengi, lakini naomba kwa leo, kwa hizi siku mbili tunazofanya uchaguzi wetu na mpaka tutakapogaiwa vifaa siku ya Jumamosi, tusikilize kwa makini yale tunayoelekeza na wawezeshaji wetu. Tukifika kule tusifanye ya kwetu. Sijui mmenielewa. Tusifanye ya kwetu, tufanye yale tulioelekezwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya Tume ya Uchaguzi. Ukifanya ya kwako likiharibika, sheria iko wazi kwa yule anayeharibu nini? Uchaguzi. Na ndio maana sasa leo Mheshimiwa Hakimu yuko hapa, atatupa viapo. Kiapo chako ndo kitanzi chako. Ukishika kiapo chako pale, na sheria zetu za uchaguzi ziko wazi. Yoyote yule atakayeharibu uchaguzi, hatua kali zitachukuliwa kwa wale madhara ambayo atakuwa ameyaleta. Kwa hiyo ninaombe, mkishakabidhiwa majukumu mnakuwa kama watumishi wa umma, kwa hiyo watumishi wa tume, kwa hiyo mnatakiwa mtekeleze yale tume na sheria za uchaguzi zinavyotutaka. Mmenielewa jamani? Bila kufanya upendeleo wa kitu chochote. Ukiapa huku tayari wewe sio mwanachama wa chama chochote, kwa watu interest zozote ziwepo kule kwenye kutekeleza majukumu yako. Ombe tusikilize kwa makini yale ambayo tunafundishwa leo na wawezeshaji wetu, alafu tukifika kule tufanye yale ambayo tumefanyaje, tumeelekezwa, ambayo yanazingatia sheria, kanuni na taratibu. Na mtaona ndio maana wageni wetu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanakuja tu kutuangalia sasa, je, yale ambayo wao wametuelekeza sisi kama marokata na marojimbo na msimamizi wa uchaguzi ndio yale ambayo tunakuja kudeliver kwa hawa ambao wanatakiwa kwenda kufanya kazi. Eleweni sisi ni masupervisors tu, lakini ninyi ndio wa nini? Watenda kazi. Yaani uchaguzi, dhamana ya uchaguzi yote iko kwenu. Iwapo mkifanya kitu chochote kibaya, mtaanza nyinyi kufanyaje? Kuharibu. Kwa sababu sisi kama ya kwetu yale ambayo yanatupasa kufanya kwa ngazi ya jimbo na ngazi ya kata tumeshayafanya, na ndio haya tunaendelea kumalizia. Sasa jukumu ni kwenu nyinyi sasa, nyinyi ambao ndio mtaenda sasa kwenye vile vituo vyetu na kufanya zile kazi ambazo zinatakiwa zizingatie nini? Sheria, kanuni na taratibu. Ninawaamini nikiangalia sura zenu mnaweza. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo naomba sasa tukifika kule sasa tutekeleze kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili uchaguzi wetu mdogo wa kata ya Nkoanekoli uanze na umalizike salama bila matatizo yoyote na kusiwepo na dosari yoyote ambayo itasababisha uchaguzi huu ulete malalamiko. Baada ya kusema machache haya, naomba nitamke rasmi mafunzo yetu ya wasimamizi wa vituo na wasimamizi wasaidizi katika uchaguzi mdogo wa Nkoanekoli yamefunguliwa rasmi. Asante.
Mafunzo hayo yamehudhuriwa pia na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Mel Longway aliyeambatana na baadhi ya maafisa wa uchaguzi kutoka makao makuu jijini Dar es Salaam. Aidha, ripota wa NEC TV kutoka halmashauri ya wilaya ya Buhigwe, Bartolomeo Wandi, amefuatilia maandalizi ya uchaguzi mdogo katika halmashauri hiyo na kutuletea yafuatayo.
Naitwa Emma Emmanuel Malilo, afisa uchaguzi wilaya ya Buhigwe. Halmashauri ya wilaya ya Buhigwe inafanya uchaguzi kwa kata moja, kata ya Muhinda, ambayo tarehe 2 mwezi wa 12 2018 ndio tarehe ya uchaguzi. Tumeendelea na mchakato wote kama nilivyoeleza. Pia vile vile tarehe 25 mawakala wa vyama vya siasa waliapa, mawakala wa kutoka vyama vyote viwili, chama cha CCM na chama cha CUF, Wameapa na barua zao za utambulisho tumeletewa kutoka kwa vyama vyao na picha. Hivyo kama sheria inavyotutaka, tupo tunaendelea na utaratibu kwa ajili ya kuwatambulisha ili kuepusha mkanganyiko au mgongano au migogoro kwenye vituo siku ya kupiga kura.